Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, wakati murwa kabisa wa kukufahamisha taarifa za upeo wa TV47. Tumekuandalia taarifa tumbi nzima kutoka kaunti zote 47 ili uzidi kumakinika, lakini mwanzo acha nikupe vidokezo.
Yajayo kwenye upeo wa TV47. Magavana 10 wakashifiwa kwa kufumbia jicho visa vya mimba za utotoni.
The withdrawal signals the lack of commitment by the government to protect our girls from early unintended pregnancies.
Rais William Ruto aahidi kutekeleza idadi ya thuluthi tatu ya wanawake uongozini.
This time round, we will make sure that the two-third gender rule is attained.
Na wakazi wa eneo la Kagir, Baringo Kaskazini wahama makwao kutokana na ongezeko la mashambulizi kutoka kwa wezi wa mifugo.
Unajua hata wakora wanajua watu wa Kagir wamehama. Hata mimi nastuka, hata pengine hata wanaweza fika hapa.
Na mtazamaji, sasa karibu kwa takriban dakika 30 tukufahamishe taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba serikali itaafikia usawa wa kijinsia wa theluthi mbili mwezi ujao kwa kuongeza idadi ya wanawake walio uongozini haswa kwenye kaunti 7 zilizo na magavana wanawake. Rais William Ruto akizungumza katika kongamano la viongozi wanawake la G7 hapa jijini Nairobi, amesema pengo hilo la jinsia kwenye uongozi limesambaratisha shughuli za maendeleo katika sekta mbalimbali nchini. Hibak Said anatufungulia taarifa zetu.
Kutokuwepo kwa usawa kati ya wanaume na wanawake haswa katika uongozi imechangia pakubwa baadhi ya viongozi kutotekeleza sera na kanuni za uwakilishaji katika serikali kuu na zile za kaunti. Kulingana na wataalamu wa masuala ya kijinsia, itachukua angalau miaka 140 ili kuwafikia asilimia 50 ya uwakilishaji wa wanawake uongozini katika sekta mbalimbali.
This time round, we will make sure that the two-third gender rule is attained. And the exercise that is going on in Parliament, the NADCO report, now includes what Aisha Jumwa and her team have been doing. And the commitment I made is that for the 290 seats, at the very minimum, we must have at least one-third being women.
Rais William Ruto anasema kutokuwepo na sauti ya wanawake wakati wa maamuzi muhimu serikalini imelemaza shughuli za maendeleo nchini. Baadhi ya suluhu zilizotiliwa maanani katika kongamano la viongozi wanawake la G7 ni kuongeza idadi ya wagombeaji wanawake wanaoteuliwa katika serikali za kaunti.
Your Excellency, Mr. President, sir, I applaud your efforts and commitment towards the inclusion of women in leadership, representation, and decision-making spaces in Kenya. Through your leadership, today, Kenya has the highest number of women governors since the promulgation of the 2010 Constitution.
A truly inclusive economy would be at least twice as productive, meaning that we would have exceeded our most ambitious development projections long time ago. We can accelerate our progress to become an industrialized, high-income economy by radically enhancing the inclusion and participation of women in leadership.
Rais aidha amekashifu vikali sera zinazopinga maendeleo ya wanawake na kuweka vikwazo kwa biashara za akina mama. Hibak Said, TV47.
Tuangazie taarifa nyingine. Tume ya Haki za Binadamu nchini KCHR imewalaumu magavana wa kaunti 20 nchini kwa kile inachosema ni kulemaza mpango wa kukabiliana na mimba za utotoni nchini. Kaunti ya Nairobi imetajwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya visa vya mimba hizi za mapema, huku kaunti ya Samburu ikilaumiwa kwa kuchangia asilimia 50 ya takwimu za mimba za utotoni nchini. Tume hiyo kwa hivi sasa inawataka magavana pamoja na mawaziri ama na waziri wa afya Susan Nakhumicha kuongeza jitihada zao ili kukabili janga hili. Sheila Chelangat na taarifa hiyo.
Kila siku wasichana 696 waliobalehe hupachikwa mimba za utotoni, data ikionyesha kuwa wanaoathirika zaidi ni wasichana kati ya umri wa miaka 15 hadi 19.
The subject of early pregnancies. Statistics show that Kenya in the world is the second highest in the world where early pregnancies happen. This is our country in the world.
Na huku vita vya kukabili mimba hizi za mapema vikiendelezwa, Tume ya Haki za Binadamu imesema kuwa kaunti 10 nchini bado zinajikokota katika kukabili janga hili. Kaunti ya Nairobi inaongoza katika orodha hii ikiwa na visa 452. Kaunti nyinginezo zikiwemo Kakamega, Bungoma, Nakuru, Kiambu, Kilifi, Meru, Kisii, Machakos na Narok. Na huku wakiwamulika magavana wa kaunti hizi, tume hii imemkosoa gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka kuhusiana na matamshi yake yaliyoangazia wanaopata mimba hizi za utotoni.
Lusaka said pregnant girls should be barred from returning to class, undermining their rights to education and victimizing them more. Ironically, Bungoma is one of the highest contributors to teenage pregnancy with a prevalence rate of 19% at the county level compared to the national average of 15%.
Aidha, wamewalaumu magavana wa kaunti za Samburu, West Pokot, Marsabit, Migori, Kajiado, Baringo, Siaya, Taita Taveta, Trans Nzoia na Isiolo kwa kuchangia zaidi katika takwimu za juu za mimba za utotoni. Vilevile wameilaumu Wizara ya Afya kwa kujiondoa katika mkataba wa nchi zilizoko Mashariki na Kusini mwa Afrika wa kukabili janga hili.
Kenya withdrew from the Eastern and Southern Africa Ministerial Commitment to Comprehensive Sexual Education. The withdrawal signals the lack of commitment by the government to protect our girls from early and unintended pregnancies and to enforce laws to stop this scourge.
Hivyo basi, wito wa tume hii ni kama vile
Council of Governors should interrogate the crisis as a matter of urgency and offer a collective voice on policy issues affecting the prevention and the management of teenage pregnancies in Kenya.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Tuangazie taarifa nyingine. Washukiwa wawili wa ugaidi ambao wanadaiwa kupanga kulipua jengo moja hapa jijini Nairobi wamekabidhiwa kifungo cha miaka 19 gerezani. Wawili hao wamepatikana na hatia ya kupanga uhalifu huo mwaka 2018. Wawili hao akiwemo Abdi Majid Hassan na Mohamed Osmane Nane walipatikana na hatia chini ya sheria ya kuzuia ugaidi kwa kumiliki silaha zilizokusudiwa kwa madhumuni ya kigaidi. Na kama mwanahabari wetu Mike Gongo anavyoarifu, miaka 3 imewekwa kwa mshukiwa wa tatu ambaye alipatikana na hatia ya kutengeneza vitambulisho vya wawili hao.
Washukiwa wawili wa ugaidi wakiwemo Abdi Majid Hassan na Mohamed Osman Nane mapema hii leo wamehukumiwa kifungo cha miaka 25 jela kila mmoja baada ya kupatikana na hatia ya kumiliki vilipuzi vya IED, mabomu 7 na bunduki aina ya AK-47.
In respect to the first and second accused persons, they shall serve 25 years on each of the 5 counts. The Firearms Act prescribes a sentence of not less than 7 years and not more than 15 years.
Aden na Osman wamehukumiwa kifungo cha miaka 25 jela ingawa mahakama ilizingatia miaka 6 waliokuwa wamezuiliwa wakati kesi hiyo ikiendelea.
Count number 2 and 3 for the first and second accused persons, they shall serve 25 years less 6 years.
That is 19 years imprisonment.
Kulingana na mahakama, upande wa mashtaka umethibitisha kuwa mnamo Februari 15 mwaka 2018 katika eneo la Merti, kaunti ya Isiolo, wawili hao ambao pia walikuwa wanamgambo wa Al-Shabaab walikuwa na silaha hatari zikiwemo magroneti 36, bunduki aina ya AK47 na risasi 1099 pamoja na makosa ya kughushi stakabadhi muhimu. Mshirika wao Lydia Nyawera Boro pia alipatikana na hatia ya kughushi kitambulisho cha kitaifa kwa jina la mwanachama wa Al-Shabaab ambaye sasa ni marehemu Jerma Huka Galgalo na kuipitisha kama halisi. Kulingana na mashahidi waliotoa ushahidi mahakamani, Abdi Majid alidaiwa kutekeleza shambulizi hilo katika juhudi za kumwachilia huru mwalimu wa dini ya Kiislamu wa Marsabit Guyo Gorsa Boro Sheikh ambaye alipaswa kufikishwa katika mahakama ya Milimani kwa ajili ya kujibu mashtaka. Kwa mujibu wa hakimu Zainab Abdul, watatu hao walipatikana na makosa yaliyopelekea vifungo vyao.
And for accused number 1 and 2, the sentences shall run concurrently.
Hata hivyo, siku 14 zimetengwa kwa ajili ya kukata rufaa. Mike Kagwango, TV47.
Mvutano umeanza kushuhudiwa katika chama cha ODM, hatua ambayo imemweka kinara wa chama hicho Raila Odinga katika njia panda. Aidha, Raila ameweka wazi kwamba chama cha ODM kitakuwa chini ya himaya ya mrengo wa Azimio, akiwatwika jukumu la kutoa mwongozo kwa chama aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho pamoja na gavana wa zamani wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hata hivyo, viongozi wengine wa chama cha ODM akiwemo mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino wameanza kunung'unika, kama Paul Kirobi anavyoarifu.
Joto kali la siasa limeanza kusakama chama cha ODM, hatua ambayo imesababisha baadhi ya vigogo katika chama hicho kuanza kuzozana. Kinara wa muungano wa chama cha ODM Raila Odinga akiwataja viongozi wawili akiwemo aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya pamoja na aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho kama viongozi wa chama hicho.
Watashikana pamoja. Chama ambaye iko na msingi mzuri hawezi kusambaratika ati mtu mmoja ameenda kando namna hii. Chama sio mtu, chama ni wanachama na viongozi. Na mimi nina hakika hawa ambaye niko nao hapa wasi wanatosha.
Vinara hawa wanatakiwa kupokea ushauri kutoka kwa Raila Odinga kuhusu mwelekeo wa chama hicho. Aliyekuwa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino amelalamika pia akitaka kuhusishwa kama msemaji. Hapa ndipo kizungumkuti kinajitokeza, manake baadhi ya vigogo wanaendelea kutofautiana. Chama cha ODM bado hakijawachukulia hatua kali za kisheria baadhi ya wabunge ambao wanadaiwa kujihusisha na Rais William Ruto. Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino anasisitiza kwamba iwapo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka atateuliwa, basi hana budi kumuunga mkono ifikapo mwaka 2027.
Kalonzo akatushikilia 2017. Kalonzo akatushikilia 2022. Kalonzo pia anaweza fanya kazi. Baba akiamua ni Kalonzo, hakuna shida. Manake amekuwa na sisi, amekufa na sisi. Na yeye pia apewe heshima yake.
Hii inamaanisha kwamba iwapo Kalonzo hatapewa nafasi, basi huenda viongozi wengine wakatafuta njia mwafaka, hatua ambayo huenda ikasababisha kusambaratika kwa chama cha ODM kabla ya mwaka 2027. Tofauti na kauli hii, mwakilishi wa wadi ya Kileleshwa Robert Alai ambaye anasisitiza kwamba Kalonzo Musyoka hana uwezo wa kumrithi Raila Odinga.
Opiyo Wandayi
Mapungufu yake ni gani? Ni kama Kalonzo.
Kizungu mingi, lakini identify na wananchi.
Paul Kirobi, TV47.
Tuangazie taarifa nyingine. Hali ya usalama katika kaunti ya Baringo inazidi kuwa tete huku mashambulizi yakiendelea kushuhudiwa na kuwalazimu wakazi wengi kutorokea usalama wao. Tukio la hivi punde lilihusisha mauaji ya mtu mmoja ambaye alipigwa risasi jana na idadi isiyojulikana ya mifugo kuibiwa. Aidha, wakazi waliotoroka makwao wanataabika, wengi wakikosa chakula na hata malazi, kama Nelson Mwereza anavyoarifu.
Huku mashambulizi yakiendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Baringo, wakazi wengi wamelazimika kutorokea usalama wao katika maeneo salama pamoja na familia zao.
Jennifer Chasaro, mama wa watoto 6, ni miongoni mwa familia 2000 waliokimbia eneo la Kagera huko Baringo Kaskazini kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara ambayo yamesababisha vifo vya watu 13 hadi sasa tangu mwanzoni mwa mwaka huu.
Tuko Kenya gani? Tangu 2017, 2013 mpaka sasa tunazungushwa. Hata sasa nikikaa hivi hakuna hata mfuko, yote imechukuliwa na hii wakora. Sina hata chochote.
Wengi wao wamejisitiri makanisani huku kanisa la Moinoninga likigeuzwa kuwa makazi mapya ambapo pamejengwa hema ya kuwahifadhi watoto huku wakitafakari hatua itakayofuata baada ya kutoroka mashambulizi.
Sasa tunashindwa sasa. Rais anasikia maneno na hawezi chukua hatua. Sasa kama tupelekee basi pale mzuri pa kuishi, kwa sababu hii sehemu yetu imeenda saa hii na hakuna mwenye hata hakuna, hatujui tutarudi ama tutaishi namna gani.
Naye Jane Ishe, mama wa watoto watatu ambaye ni mwenye ulemavu pia ni miongoni mwa waliohamishwa huku akikabiliwa na changamoto si haba kama vile njaa na kukosa pahali pa kujisitiri.
So kitu ya kwanza tukiwa hapa ni security. Juu unajua hata wakora wanajua watu wa Kagiri wamehama. Hata mimi nastuka, hata pengine hata wanaweza fika hapa. So ninaomba security, watoto waendelee waende shule na msidi mtulishe juu hakuna chochote.
Kulingana na mwalimu mkuu wa Ngaratuko, shule yake iliharibiwa na vyakula kuibiwa pamoja na vitabu na kubainisha kuwa ni vigumu kuwapata wanafunzi shuleni.
Sehemu kama harusini, sehemu hizo ndio wameenda. Sasa na watoto wengine hawatujui, wengine tunaambiwa hawajaenda shule wameenda shule kwa sehemu hizo, wengine tunaambiwa wako kwa vichakani na wazazi wao hawajaenda shule.
Kwa sasa takriban familia 2000 zimeathirika huku wakitoa wito kwa serikali kutoa misaada wa kibinadamu kutokana na ongezeko la idadi ya watu wanaokimbia makazi yao baada ya mtu mmoja kuuawa kwa kupigwa risasi jana na idadi isiyojulikana ya mifugo kuibiwa. Nelson Mwareza, TV47.
Tukizidi kukutaarifu, kamati ya pamoja kuhusu sheria bungeni imeanza kazi ya kuangazia ripoti ya jopo maalum la maridhiano, huku wabunge wakitarajiwa kuchapa kazi kwa muda mrefu ili kutimiza malengo yake katika muda wa siku 45 zilizoidhinishwa na bunge kurejesha ripoti kwao. Wenyeji wa kamati hiyo ama wenyekiti wa kamati hiyo wakisema kuwa tayari mikakati ya jinsi watakavyofanya kazi imewekwa kufanikisha mchakato huo utakaoamua iwapo baadhi ya masuala yatarejeshwa kwa mwananchi au yote manane yatatekelezwa bungeni.
Hii leo katika kikao cha kwanza kupanga mikakati ya jinsi ya kutekeleza ripoti ya NADCO, kamati ya pamoja ya sheria bungeni ikitarajiwa kupambana na muda wa siku 45 kuangazia ripoti hiyo kisha kuwasilisha ripoti yake bungeni. Mwenyekiti George Murugara na Seneta Hillary Sigei wakihutubia wanahabari hii leo wamesema kuwa masuala yote 8 kwenye ripoti hiyo yataangaziwa, miswada minne ikitarajiwa kutoka kwa bunge la kitaifa, huku pia bunge la seneti likitarajiwa kuleta miswada minne.
If today is settled on Wednesday coming week at 10 a.m. when we will start work on this, and if need be, if we need more time and if we need more consecutive days, then we can consult the House of Parliament to give us that time and more days when we can meet and conclude what we have been tasked to do.
Referred to this committee, 4 to be published by the National Assembly, 4 to be published by the Senate, and the Constitutional Amendment 1 to be published by this committee. And that is the assignment that is ahead of us.
Bali na hayo, mwenyekiti George Murugara anasema kuwa wamepokea ripoti kuhusu theluthi mbili ya jinsia, swala ambalo pia litajadiliwa na kuangaziwa wakati wa vikao hivyo.
Sectoral report on the two-thirds gender rule. This matter in NADCO was actually referred to that team, and the team has submitted its report. We confirm we will be looking at the two-thirds gender rule together with the other proposals that have been referred to us.
Thank you very much.
Kamati hiyo ya pamoja ikiweka bayana kuwa huenda baadhi ya masuala kwenye ripoti hiyo yakatekelezwa bungeni na huenda mengine yakafuata kura ya maoni kulingana na sheria.
The ways of amending the constitution is not just by parliamentary initiative alone. It's either popular initiative, which may require also a referendum. So those are issues that will be guiding the country as to whether everything that is proposed can actually technically be amended through parliament, or there are some that may require to go through a referendum process. Thank you.
Masuala muhimu na ya dharura ni pamoja na kuundwa kwa tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC, sheria kuhusu maadili inayoangazia ufisadi, sheria inayoangazia vyama vya kisiasa, sheria inayoangazia kubuniwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani, miongoni mwa mengine. Kamati ya pamoja kuhusu sheria ikianza vikao vyake sasa, hatma ya ripoti ya NADCO ipo mbele kamati hii kuamua iwapo baadhi ya masuala yatatekelezwa kupitia bunge au mengine yataelekezwa kwa mwananchi. Elizabeth Mutuku, TV47, majengo ya bunge, Nairobi.
Kwingineko, maafisa wa DCI hii leo wamewakamata washukiwa watatu wanaodaiwa kuhusika katika sakata ya wizi wa magari eneo la Utawala. Aidha, magari kadhaa yanayodaiwa kuibwa yamepatikana katika operesheni hiyo iliyoendeshwa na maafisa wa DCI kutoka Kangundo. Kisewa Emory na taarifa hiyo.
Maafisa wa polisi kutoka idara ya upelelezi waliokuwa wakifuatilia kisa cha gari lililoibwa kutoka kwa karakana iliyo karibu na barabara ya Kangundo wamepata magari kadhaa yanayoshukiwa kuwa ya wizi na vipuri vya magari katika eneo la Utawala, Nairobi. Washukiwa watatu wanaoaminika kuwa wanachama wa genge la uhalifu ambalo linahusishwa na wizi wa magari wamekamatwa katika operesheni hiyo ambayo iliongozwa na kikosi cha DCI Kayole. Katika kesi hiyo, Matthew Odhiambo Ndacha, Joseph Otieno Ngeso na Steven Kabinku Mwangi wanaaminika kupanga wizi na mwenye yadi ya kuiba gari aina ya Toyota Allion ambayo mmiliki wake alikuwa ameiacha kwenye gereji iliyo katika eneo la Kangundo kabla ya kuanza kubomoa gari hilo kwa ajili ya kuuza vipuri vyake. Maafisa walipokuwa wakivamia eneo hilo ambalo mmiliki wake Peter Mwangi Njuguna hakuwepo, bidhaa mbalimbali vilipatikana vikiwemo pia gari hilo aina ya Toyota Allion. Magari mengine matatu aina ya Toyota Probox bado hayajatambuliwa, taa za nyuma ya Toyota KBM 157S iliyobomolewa, kontena 4 za lori, sehemu za injini zilizoharibika na seti 10 za kusajili magari na vipuri vya magari mengine. Washukiwa hao wanahojiwa kwa nia kubaini watu wanaojihusisha na kundi hilo la uhalifu. Kisewa Emory, TV47.
Kwenye taarifa nyingine, mahakama imeamuru maafisa wanne wa polisi na mmiliki wa baa ya California iliyosambaza pombe haramu na kusababisha vifo vya watu 17 katika kaunti ya Kirinyaga kufanyiwa uchunguzi wa akili kabla ya kuruhusiwa kujibu mashtaka ya mauaji mnamo tarehe 14 mwezi wa Machi. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na taarifa hiyo kwa kina.
Alhamisi ya leo washukiwa 7 wanaokabiliwa na mashtaka ya kusambaza pombe haramu katika kijiji cha Kangai, kaunti ya Kirinyaga, walifikishwa katika mahakama ya Kerugoya, ambapo mahakama hiyo ikiongozwa na mwendesha mashtaka Jane Maari ilifahamishwa kuwa maafisa 4 katika kituo cha polisi cha Kiamashiri, akiwemo Francis Mutethia, Alan Kimanzi, Brian Kariuki, aliyekuwa kamanda wa kituo hicho Kennedy Mugambi, pamoja na mmiliki wa baa ya California John Murithi, kakake Anthony Muthee na Lydia Wanjiru wanakabiliwa na kesi ya mauaji ambayo ni kinyume na kipengee cha 203 cha sheria za nchi.
That the accused persons will be taken for mental assessment. Then the second accused person will be provided with a pro bono lawyer. File will be mentioned for plea taking before Justice Mwongo.
Washukiwa hao 7 pia walifikishwa mbele ya hakimu Claire Wanyama aliyetoa amri ya mwendesha mashtaka kuwazuia washukiwa 6 katika jela ya Kerugoya na Lydia Wanjiru kuzuiliwa katika gereza la wanawake ya Embu kabla ya kufanyiwa ukaguzi wa kiakili na baadaye watafikishwa mbele ya mahakama kuu ya Kerugoya tarehe 14 mwezi wa Machi watakapojibu mashtaka ya mauaji.
I take judicial notice of that the issues arising from this case are indeed of public interest, and for good order, it is just prudent that all legal proceedings be concluded and bond terms be set in whichever court that the matters will be mentioned or handled.
Ushahidi kwa mahakama pia uliweka bayana kuwa kati ya tarehe 6 na tarehe 16 mwezi wa Februari mwaka huu, maafa yalishuhudiwa katika eneo la Kathiga, Mwea, kaunti ya Kirinyaga baada ya pombe hiyo kusababisha vifo vya watu 17 waliozikwa tarehe 17 mwezi wa Februari katika hafla ya mazishi ya halaiki iliyohudhuriwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na mkewe Bi Dorcas Rigathi.
That the matter will be mentioned on the 19th of March 2024 before this court at midday, so that if they have to go before the judge, they will do that earlier in the morning so that I can set bond terms.
Uchunguzi umebaini kuwa pombe hiyo ya sumu ilikuwa imehifadhiwa katika kituo cha polisi cha Kiamashiri kabla ya maafisa hao wanne kuuza kwa wakazi. Elizabeth Atieno, TV47.
Kwingineko, bodi ya utalii ya Kenya inashirikiana na serikali za kaunti ili kuboresha sekta ya utalii nchini. Ushirikiano huu ambao unajumuisha mfumo kamili wa ramani unalenga kuorodhesha vivutio vyote vya utalii nchini, kufufua sekta na kuongeza idadi ya wageni wanaozuru nchini. Mkurugenzi mkuu John Chirchir ametoa wito kwa wawekezaji kutumia fursa zilizopo katika kila kaunti, akisisitiza umuhimu wa ushirikiano na sekta ya kibinafsi katika kuimarisha utalii nchini.
We have intentionally to partner with county governments in bringing our tourism experiences and attractions as well as destinations that reside within counties. We are looking establishing more products, segments, and really diversifying our products and experiences that are offered to tourists, whether domestic front or the international front. County governments, through the governors, have voiced on, really brought out strongly, voicing what attractions are in the counties. So hidden gems as well have been brought up, areas with potential for development or redevelopment have been brought up, but also bring and attract a lot of investments into those local regions and make Kenya be sold as a year-round destination with 365 days of tourism experience.